Katika uchaguzi nchini Marekani, ushindani umeonekana kuwa ni mkubwa sana. Tulishuhudia hata katika kampeni wagombea wawili wakubwa nchini Marekani ambao ni Donald Trump na Kamala Harris wakishindana vikali, huku mtifuano ukionekana kuwa ni mkubwa na mkali sana baina yao, ambapo katika kampeni wawili hawa waliweza kushindana vikali. Kwa sasa nchini Marekani, wananchi wa taifa la Marekani wapo katika kupiga kura katika kuhakikisha ya kwamba wanamchagua mtumishi wao ambaye atakwenda kuwatumikia wananchi wa taifa la Marekani, kwa maana kwamba wanapiga kura kwa ajili ya kuenda kumchagua rais ambaye atasimama katika kuliongoza taifa la Marekani ambalo ni taifa kubwa duniani kama ambavyo wengi tunafahamu. Donald Trump anagombea sasa kwa mara nyingine tena, ambapo aliwahi kugombea na kushinda kuwa rais wa Marekani katika awamu ya 45, ambapo awamu ya 46 ilichukuliwa na huyu Joe Biden, lakini pia kwa sasa Donald Trump ameamua kurudi tena kugombea ili kusudi aweze kuliongoza taifa la Marekani tena kwa awamu hii ya 47. Na takwimu zinaonesha ya kwamba Donald Trump amemzidi pakubwa mshindani mwenzie ambaye ni Kamala Harris kwa asilimia kubwa sana. Na kura za wananchi katika majimbo mbalimbali nchini Marekani zinaonesha ya kwamba Donald Trump anayo nafasi kubwa sana na amepata ushindi mkubwa sana na amempiku Kamala Harris. Kwa maana hiyo ni kwamba unasubiriwa tu muda ufike ili kusudi Donald Trump aweze kutangazwa kuwa ndiye rais wa awamu ya 47 nchini Marekani. Nitakwenda kukupatia takwimu hapo, nitakuonesha jinsi ambavyo kama ambavyo unatazama hapa Donald Trump anavyo kimbia, yani anakimbia kiasi kwamba amebakiza point 3 tu aweze kushinda uchaguzi wa Marekani na kuwa rais wa 47 katika nchi hiyo ya Marekani. Marekani uchaguzi wao unaenda kwa point asilimia pamoja na idadi ya wapiga kura kama ambavyo unatazama hapa. Licha ya changamoto ambazo Donald Trump amezipitia ikiwemo njama za watu kutaka kumuua, lakini bado inaonyesha kwamba Donald Trump ana nguvu kubwa na amemzidi pakubwa Kamala Harris, na kwamba muda sio mrefu Donald Trump anaenda kuwa ndiye rais wa taifa la Marekani. Hii haipingiki kama ambavyo unatazama hapa kwenye hizi takwimu, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, unaona Donald Trump anazo point 267, na ili uweze kutangazwa mshindi wa urais na kuwa ndiye rais wa taifa la Marekani lazima ufikishe point 270 kwa ajili ya kushinda uchaguzi. Donald Trump amebakiza pointi 3 tu aweze kufikisha point 270 ili kusudi aweze kutangazwa kuwa ndiye mshindi wa urais ndani ya taifa la Marekani katika awamu hii ya 47. Unafahamu ya kwamba Donald Trump amekuwa akipitia changamoto nyingi sana, amekuwa akipitia vikwazo vingi sana nchini humo, lakini hakukata tamaa hata kidogo. Mpaka hivi sasa inaonyesha kwamba hata katika ushindi wa majimbo Donald Trump amemzidi pakubwa Kamala Harris. Na hapa kama ambavyo unatazama mtazamaji wangu, Donald Trump amepigiwa kura milioni 69,4720. Kura milioni 69,4720 ambao ni sawa na asilimia 51.2. Hao ni wapiga kura wamempigia kura Donald Trump kutoka katika chama cha Republican, ambapo Donald Trump ndiyo ambaye anaongoza katika wagombea wote ambao wamegombea nchini Marekani. Lakini pia kwa upande wa Kamala Harris ambaye ndiye anayemfuata, yeye ana point 224 ambazo ni ziko mbali sana kufika point 270, ambapo Kamala Harris yeye amepigiwa kura na wapiga kura milioni 63 na laki nane na elfu sitini na tisa mia saba na tatu. Hao ni wapiga kura wamempigia kura Kamala Harris, lakini bado hawajaweza kufikia idadi ya Donald Trump. Kamala Harris ana asilimia 47.4 ya wapiga kura waliompigia kura, akizidiwa na Donald Trump, ambapo Donald Trump kwa sasa ana asilimia 51.2 ya wapiga kura, na inaonyesha ya kwamba kabisa kabisa muda sio mrefu Donald Trump anakwenda kutangazwa kuwa ndiye mshindi wa urais ndani ya taifa la Marekani. Licha ya kwamba mtifuano ulikuwa mkali sana katika kampeni ambapo wafuasi wa Donald Trump walijitahidi kumpigia kampeni kwa bidii, wakiwemo matajiri wakubwa duniani, lakini pia viongozi wakubwa. Kwa upande wa Kamala Harris pia vile vile akiwemo rais mstaafu Barack Obama, rais aliyeko madarakani kwa sasa Joe Biden, waliungana katika kumpigia kampeni Kamala Harris, lakini bado nguvu za upande wa Kamala Harris hazijafua dafu, na kwa sasa Donald Trump anakwenda kunyakua ama kuibuka kidedea katika urais na anarudi tena kwa awamu nyingine na kampeni yake ya Make America Great Again. Anakuwa rais wa 47 ndani ya taifa hilo la Marekani. Donald Trump alijinadi na alizungumza mambo yake atakayoyafanya pindi atakapopata nafasi ya kuwa rais tena wa awamu ya 47 ndani ya taifa la Marekani. Nafikiri kama wengi mnafuatilia jinsi ambavyo kampeni zilikuwa na mlipata kusikiliza jinsi ambavyo Donald Trump alijinadi kwa uzuri kabisa, na hivi ndivyo ilivyo, na wananchi wa Marekani wamemkubali kwa asilimia kubwa sana Donald Trump, licha ya kwamba changamoto na vikwazo vilikuwa vingi sana kwa upande wa Donald Trump, lakini hajakata tamaa na hivi sasa anakwenda kuwa ndiye rais wa taifa la Marekani ama muungano wa state za Amerika, yani Marekani. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, hiki ndicho ambacho kimejiri muda huu, na hakuna namna ambayo Kamala Harris anaweza akampiku tena Donald Trump kwa sababu Trump kwa sasa yuko mbali sana. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako? Ni yapi maoni yako? Hebu share nasi hapo chini kwenye upande wa comment.